Fanya vyote vinavyoonekana kwa fahamu zako, e Bwana, na hata vile visivyoonekana, e Mungu mkuu, ulivifanya wewe. Bahari na mito na maziwa na kila aina ya kiumbe kilichopo ndani yake ulikifanya wewe. Hakuna jambo usilolijua katika anga, katika nchi na katika bahari. Wewe ni mkuu sana, e Bwana, jina lako limetukuka, e Bwana. Katika familia zetu ni nani wa kuabudiwa isiyo kwa wewe? Ni wewe Bwana Mungu mkuu, ni wewe mfalme unayevunja falme za giza. Ni wewe e Bwana ambaye jina lako linapotajwa kila mfalme wa giza unaanguka, kila mfalme wa giza unavunjika. Ni wewe Bwana ambapo jina lako likitajwa magonjwa yanaondoka, pepo wanaondoka. E Bwana, waliopoteza tumaini wanapokea tumaini tena. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa ajabu? Ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Bwana. Yehova ni jina lako, Elohimu ni jina lako, Adonai ni jina lako. Ni wewe Mungu wokovu wetu, ni wewe Yahwe, ni wewe Yahwe, ni wewe Yehova, jina lako ni wokovu. Ni wewe Mungu mtoae mtu kutoka kwenye taabu akuitapo. Ni wewe Bwana usikiaye maombi yetu, ni wewe Yesu. Mazatekabayondorokosaya lakamazo. Ni nani kama wewe Bwana? Orabasante. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako e Bwana. Majeshi yote ya mbinguni yaanguka mbele zako, yainama na kuinuka mbele zako e Bwana. Na si wanadamu tunaanguka mbele zako Mfalme, maana sisi si kitu mbele yako. Wewe ni Mungu ufanyaye vyote, wewe ni Mungu tenda yote. Yes, Master. Hebu mwambie Mungu kwa ajili ya familia yako jambo. Ramasate hapa. Yeye ndiye aliyefanya, yeye ndiye aliyefanya, yeye ndiye aliyefanya hili na lile, yeye ndiye aliyefanya hili na lile kwenye familia yako. Ni yeye amefanya, ni yeye amefanya, ni yeye amefanya. Wakati vita ilikuwa kubwa, yeye ndiye aliyekuwa upande wako kukupigania. Maana hakuna asilolijua, hakuna asilolijua kwenye maisha yako, hakuna asilolifahamu kwenye nyumba yako, hakuna pito asilolijua la ndugu yako, hakuna pito la familia asilolijua. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina lake ataokolewa. Yes, yes. Mwambie wewe ni Bwana, mwambie wewe peke yako unatawala, mwambie sina Mungu mwingine ila wewe, mwambie sina Mungu mwingine ila wewe, mwambie sina baba mwingine ila wewe, mwambie sina mwokozi kiongozi mwingine ila wewe, mwambie sina msaada mwingine ila wewe, mwambie ni wewe mtetezi wangu, mwambie ni wewe shujaa wangu, mwambie ni wewe kiongozi wangu, mwambie ni wewe uliyetoa majeshi ya Israeli kutoka utumwani, mwambie ni wewe ninayekutazama, mwambie ni wewe ninayekutazama kwenye kila pito, mwambie ni wewe ninayekutazama kwenye kila hitaji nililo nalo. Sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine Bwana, na wewe unajua, sina mwingine Bwana, sina Mungu mwingine ila wewe uliyeketi juu ya kiti kitakatifu. Sina Mungu mwingine ila wewe umebwana makerubi na maserafi. Sina Mungu mwingine ila wewe. Oh, ni wewe Bwana.
Lord Jesus, we thank you for your Holy Ghost. We can feel your touch right now. We have seen a mighty hand that saves. We have seen a mighty hand that delivers your people. We thank you for your power. We thank you for the power and glory that you have. We thank you, Lord Jesus. Oh, yes. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu pale ulipo. Mpe Yesu makofi mazuri tena. Karibu kae. Mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu makofi tena. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hongera kwa kuweza kuhudhuria ibada. Mungu yuko pamoja nasi, especially mwanzo huu wa mwaka ambao ni mwaka 2026, mwaka wa kishindo kikuu cha baraka katika maisha yetu. Amen, amen. Leo tuna ujumbe unaosema zitambue baraka zako zilizopo gizani. Hebu tuseme kwa pamoja, zitambue. Nipe ushirikiano basi. Sema zitambue baraka zako zilizopo gizani. Zilizoko gizani. Hebu sema kuna baraka zangu ambazo ziko gizani. Haleluya. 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 Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Na Biblia inasema wana wa nuru hawafanyi kazi zao katika giza, bali wana wa giza hufanya kazi gizani. Lakini sisi tulio wana wa nuru, kazi zetu tunazifanya hadharani. Sasa tunaposema hazina zetu zilizopo gizani, tunamaanisha nini? Tunamaanisha hazina za gizani ni baraka zetu zote zilizoshikiliwa na adui. Ni baraka zetu zote zilizoshikiliwa na adui. Hizi zinaitwa hazina za gizani. Hebu sema kwa pamoja, hazina za gizani. Hazina za gizani. Rudia tena, hazina za gizani. Okay. Sasa Mungu anasema hivi, kama baraka zetu zote zilizoshikiliwa kwa adui, hizo ndizo hazina za gizani, basi Mungu anasema hivi kwenye kitabu kile cha Isaya 45 na mstari ule wa 3, Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Nami nitakupa hazina za gizani, nitakupa wewe hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri asipopajua mtu. Nakupa hazina za gizani, kisha nakupa mali zilizofichwa mahali pasiri. Nataka uelewe vizuri nini Mungu analenga kuniambia mimi na wewe. Anaposema nakupa hazina za gizani, hazungumzi kwa habari ya nguvu za kiroho, hazungumzi kwa habari ya karama na vipawa, anazungumza kwa habari ya hazina kama hazina. Ndio maana chini yake anasema nitakupa mali zilizofichwa, ziko ni za mahali pasiri, mali za siri zilizofichwa mahali ambapo hapajui mtu, ila mimi Mungu nitakupa ili upate kujua, ili upate kujua. Kumbe napewa Hazina ili nipate kujua. Kumbe napewa mali zilizofichwa mahali pasiri ili nipate kujua kuwa yeye ni Mungu anitajae mimi kwa jina langu. Haleluya, haleluya. Hebu sema mimi ni William. Oh my God. Sema mimi ni William. Hebu sema na jina langu Mungu analijua. Hebu sema Mungu analijua jina langu. Listen. Jina lako Mungu analifahamu, lakini inawezekana ikawa katika ulimwengu wa roho halijabeba ule uwezo ambao anamwambia Ibrahimu ile sura 12 kwamba nitalikuza jina lako. Hapa nasema nakupa mali za siri zilizofichwa mahali pa siri asipopajua mtu, na ninakupa hazina za gizani ili wewe upate kujua kuwa mimi ni Mungu nikutajae au nikuitae kwa jina lako. Hebu sema Mungu ananifahamu. Sema Mungu analijua jina langu. Hebu sema Mungu huniita kwa jina langu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ziko hazina za siri, ziko mali za siri, vyote hivi vipo gizani. Okay. Tunapozungumza giza ni mahali ambapo mtu hawezi kuona. You cannot see. Kama hakuna nuru hapo kwenye giza, huwezi kuona kilichoko pale. Iwe kuna kitu cha hatari, iwe kuna kitu chema, iwe kuna kitu kibaya, lakini kwa kuwa pana giza, you cannot see. Hallelujah. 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 Hebu sema hazina za gizani wanapewa wateule. Hebu sema ni wateule tu ndio wanaopewa hazina za gizani. Hallelujah. Hallelujah. Angalia hapo, kuna kitu kimoja nataka ukizingatie. Amesema upate kujua. Naomba kurudia ule mstari. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu nikuitaye upate kujua. Kumbe unapopewa mali na Mungu, unapopewa hazina za gizani na Mungu, lengo kubwa ni Mungu anajidhihirisha kwako upate kujua kwamba yeye ni Mungu anayekuita kwa jina lako. Haleluya. Hakuna mtu ambaye Mungu amekuruhusu ukae duniani alafu uishi maisha ya umaskini kwa sababu yoyote ile. Nataka kurudia sentence hiyo. Hakuna mtu ambaye Mungu ameruhusu uwepo duniani alafu uishi kwa mateso kwa sababu yoyote ile. Ukiona unaishi kwa mateso, kuna jambo hujalijua, kuna mambo hujayafahamu, na ukishayajua yale mambo yatakusaidia wewe kujua mpango wa Mungu juu yako. Sikia, Biblia inasema hivi, nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kumbe kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Anasema mtaijua hiyo kweli ambao ndio ule uhalisia wa Mungu. Mungu anataka uwe nani? Mungu anataka ufanikiwe au usifanikiwe. Utaijua hiyo kweli. Alafu hiyo kweli ukishaijua inakuweka huru. Hebu sema kazi ya kweli ni kuweka huru. Rudia tena, kazi ya kweli ni kuweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu halisi lisilogoshiwa, lisilohubiriwa kwa lengo la kutafuta fedha, lisilohubiriwa kwa lengo la kutwist mind za watu ili waweze kutoa vitu fulani fulani. Neno la Mungu halisi ambalo linahubiriwa kwa ubora wake, Paulo anaita maziwa yasiyogoshiwa. Haleluya, haleluya. Sasa unapojua kweli, yani neno la Mungu ukalijua, moja kati ya vitu linatenda kwako, linakufungua, linakuweka huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Na unaweza kumwona mtu anatembea haumwi, hana shida yoyote, lakini ana kifungo cha akili. Akili yake haiwezi kuproduce mipango, haiwezi kutengeneza ideas, haiwezi, yani akili ambayo Mungu aliiweka iwe ni Sehemu ya kuproduce, iwe sehemu ya production. Makampuni na mashirika yote unayoyaona duniani yalianza kama wazo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona shirika lolote au organization yoyote unayoiona, kampuni yoyote, ilianzaga kama wazo kwenye akili ya mtu, alafu lile wazo sasa likachakatwa kwa uwezo wa nguvu za kiroho alizokuwa nazo mtu huyo, alafu likatokea, likadhihirika, likazaa, ikawa kitu. Moja kati ya sehemu ambapo adui anashikilia sana, na hii hasa kwa Wakristo, hasa kwa watu waliookoka, hasa kwa watu waliomfuata Yesu, akili zimefungwa. Kila kitu mtu anaona ni dhambi, yaani kila kitu yani. Do you understand? Yaani anataka, yani hata kumpeleka mtoto shule ambayo sio ya Kipentekoste kwake anaona ni dhambi. Kumpeleka hospitali mtu aliyougua ambaye si hospitali ya Kikristo kwake ni dhambi. Hakuna vyakula kila mahali, kuna baa tu zipo zimejaa zinauza vyakula. Kuingia hapo ale chakula kwa Mkristo huyo ni dhambi. Lakini sijui hii kind of mentality, hii aina ya akili hii walitoa wapi? I don't understand. Kwa sababu mambo ambayo ni dhambi yamewekwa wazi kimaandiko. Haya mengine yanatengenezwa na akili za mtu, yanamwekea mipaka, yanamzuia kufikia hata fursa ambazo zingeinua maisha yake. I want to tell you this. Nataka nikwambie hivi. Nani alijenga ukuta wa Yerusalemu wakiwa wamebeba silaha? Kama unasoma Biblia. Ni nani aliyejenga ukuta wa Yerusalemu watu wakiwa wamebeba silaha? Wanatajwa habari za wakina Sanbalat, wakina Tobia, zimetajwa pale. Unamfahamu aliyekuwa anajenga ule ukuta? Nani kiongozi au nani nabii aliyeandika habari hizi kibiblia? Nehemia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, prophet. Lakini huyu prophet alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, mfalme tena asiyemcha Mungu. Biblia inasema alikuwa akimhudumia vinywaji. Yaani anamhudumia mfalme mezani vinywaji, Biblia inasema akawa analipwa mshahara. Alafu alipopokea mishahara yake akasema naenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Yaani ule mshahara alioupata kwa mfalme uliotokana na kazi ambayo haifai. Huyu ni prophet. Akatoka kwenda kujenga ukuta. What I'm saying, simaanishi ukafanye kazi zisizompendeza Mungu, lakini najaribu kukuonyesha kila kitu unachoona we ni dhambi, saa nyingine shetani anakitumia hicho kuwa sehemu ya kifungo cha kukuning'iniza. Unafungwa, unashindwa kufikia mipango ya Mungu, lakini Mungu anasema niko tayari kukupa hazina za gizani. Hazina za gizani kwa vyovyote ni mahali ambapo hakuna nuru, na ukisikia giza ni sehemu iliyogubikwa na utawala wa yule mwovu shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu Daudi huyu alitoka akaenda kwenye kijiji kimoja cha wachawi. Wachawi tu wako huko wamejaa. Akaenda akafuata huko mzigo wake. Alipokuwa kwenye kile kijiji alipambana vita sana vya kipepo. Ilifika stage hali ikawa ya hatari mpaka nikamwambia aondoke arudi. Kwa sababu mimi ukienda mahali mtoto wangu wa kiroho na roho yangu inakwenda na wewe. Haleluya. Inakwenda na wewe na kuombea kila siku, roho yangu inakuwa pamoja na wewe. Kwa naweza kuona hatari zilizopo. Sasa kitu kimoja akaniambia, kila mahali anaposhukia lodge kulala anakuta nyumba hiyo ni ya mshirikina. Au sivyo uliniambia Daudi? Ni kwa mshirikina analala. Alafu huyu ni muombaji. Kwanza akakaa mahali mpaka akawa anafuatwa, anaulizwa unaondoka lini?
Amelipa pesa za kukaa muda mrefu, mwenye lodge anamfuata anamwambia, unaondoka lini hapa? Kwa sababu anapokaa pale uwepo wake kuna vitu unazuia, kwa sababu ule ni ulimwengu wa giza. Haleluya, haleluya. Na kila aliyekwenda huko kwenda kufuata mzigo alitelekeza hiyo kazi akapata hasara, na wengine wakaacha mpaka magari. Ndivyo ulivyoniambia Daudi, kwa sababu ufalme wa giza umefunika lile anga. Lakini Daudi akaenda akaona fursa kwenye hilo anga ambalo limefunikwa na giza. Fikiria kijiji kizima, uliniambia mafuriko yalisomba wachawi yakapeleka, kwamba hicho kijiji kilikuwa na wachawi sana, mpaka ikafika mahali Mungu akaamua kuleta mvua, mafuriko akabeba wachawi. Kimchawi kimoja kikang'ang'ania mti, uliniambia, kikajishika kwenye mti, kijichawi kilichokuwa kinatesa watu, wengine wamesombwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu amekasirika. Hakuna mhubiri wa injili anayekwenda apeleke neno ambalo ni upanga ili kuweza kuharibu uchawi. Hakuna. Mungu akaamua kutumia silaha yake nyingine, akasema mimi ni Bwana majeshi, akaleta mvua, ikaleta mafuriko, ikasomba watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi akiwa pale, nataka nikuulize, kijiji chote kimejaa uchawi, wachawi wamejaa, atakula wapi kama sio kwa mchawi? Atalala wapi kama sio kwa mchawi? Kazi yake ilikuwa inahitaji vibarua wa kushirikiana naye kufanya nao kazi ili atoke huko kwenye hilo eneo la watu. Atafanya kazi na nani kama sio mtoto wa mchawi au kama sio mchawi? Imagine wewe una roho wa Mungu, umejaa roho na una neno. Ile neno ulilojaa ni silaha kwako. Ile roho uliyojaa ni silaha kwako. Huhitaji kukaa kumwogopa mchawi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie, Yesu siku moja aliwaambia watu wanafunzi wake wakiwa sokoni wasiulize ulize, yaani wasichunguze chunguze, wanapopewa vitu kule sokoni wale tu. Sawa, kina Petro walikuwa wanajua wakipita kule sokoni, Yesu yeye amekuja akakuta kina Petro wana uzoefu na vile vijiji. Alafu Yesu anasema hebu nunua chapati pale tule. Petro anasema yule mama ni mchawi mzee. Haleluya. Yesu anasema msiulize ulize, msichunguze chunguze. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu nguvu iliyoko ndani yetu ni kubwa kuliko ya yule aliyoko nje. Sema amen. Yaani ile nguvu ya aliye ndani ni kubwa kuliko ya aliye nje. Kwa hiyo kama tumepewa kumiliki na kutawala ni pamoja na hazina za gizani. Haleluya. Dunia hii inatawaliwa na shetani. Shetani ndiye mungu wa dunia hii. Unaweza kutengeneza kijiji chako wapi ambapo hicho kijiji kitakuwa na shule ambazo ni za Wapentekoste, mahoteli ya Kipentekoste, mabasi ya Kipentekoste, mashirika ya Kipentekoste? Tunadanganyana. Bwana asifiwe sana. Kama ndio hivyo, tunahitaji kujaa moto, tunahitaji kuvaa nguvu. Kila tunapokwenda, tunakwenda na power encounter, tunakwenda na mamlaka kamili, tunakwenda na moto wa kuharibu vya giza. Sema amen. Sema amen. Daudi akiwa pale anapigana na vitu usiku mpaka anasikia amekamata kitu ndotoni, akiamka anakuta amekishika mkononi. Huyo hapa. Bwana asifiwe sana. Anakiua, ameshika kimjusi, anashangaa. Siku moja amelala, hii sitakanisahau, akaota. Siku hiyo alikuwa amezunguka mji, nilimwambia teka mji, tangaza kumiliki na kutawala. Alipoenda kulala akaota ndoto, amepanda mpaka juu, akakutana na mkuu mmoja huko juu ambaye ni kama mganga hivi. Si kama naweza kueleza kwa usahihi Daudi. Hebu elezea, hebu njoo elezea maana nitavuruga hii mambo. Hebu eleza hapo ili wakusikie vizuri. Yule mtu uliyepanda ukafika mpaka kule juu ukamtoboa. Hebu mpe Yesu makofi yako mazuri. Mungu anatupa hazina za gizani from today.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu anisaidie niweze kueleza kwa ufasihi ili kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza nilipotoka hapa tuliagana na mchungaji vizuri, ukawa na mafuta yangu aliyoyaombea na tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipofika kule kaona hali ya hewa ya kiroho ya kule sio nzuri.
Na mimi ilikuwa tabia yangu nikienda mahali, kuna kipindi fulani kabla cha nyuma kabisa, kipindi kile nilichookoka, nilikuwa na safiri sehemu nyingi nyingi, nakuta mahali ambako hapako salama kabisa. Namwambia mke wangu, aisee, hapa pamezingirwa na mashetani na mapepo ya kutisha, hata kulala usingizi hauwezi kuja. Sasa lakini hili tulivyoagana na mchungaji, nikaenda kule, nikaona hapa mahali hapako sawa. Nikawa ninazingira ule mji kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Naamka asubuhi na mapema, nazingira nikiomba, nikiomba, nikiomba. Sasa wakati nimeomba usiku, nikashangaa usiku nimelala, akaja mtu huko. Kaja mtu akanimezesha kitu kwa lazima. Lakini huko huko napambana, pambana, napambana, akanimezesha, akaniingiza kitu. Nikaona kabisa kimeingia tumboni kabisa, nimekimeza kikaingia tumboni. Lakini huko huko nikaamka kwenye vita, nikawa napambana naye, napambana naye, napambana naye, napambana naye, napambana naye, napambana naye, napambana naye. Mpaka nilivyopambana naye nikaamka, nikaking'oa kile kitu nikakitapika kabisa. Nikaenda chooni nikakitapika, nikaona nimekitapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo vita ilikuwa kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilivyotapika, kesho yake nikaamka asubuhi na mapema, naanza kuzingira ule mji. Nikauzingira, nikauzingira. Sasa usiku wake nikaota nikapandishwa juu sana, nikamkuta mtu mweusi ti, ana watu safu, yani kama kutoka hapa na mjini. Lakini mimi nikawatapangua wale watu, nikaingia kwa yule mkuu, nikamshika kichwa, nikamwambia wewe ni nani unaosumbua watu, unaotesa watu katika mji huu?
Huko huko angani.
Huko huko angani nikamshika kichwa, nikampiga hivi, akaanguka. Alivyoanguka akaamka, mimi nikaondoka. Akauliza wale watu, huyu mtu ni nani aliyekuja mpaka akanigusa? Akasema huyu mtu anatawala, ndiye anayetawala eneo hili.
Wakasema huyu mtu ndiye anayefanya, Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri.
Ndiyo anayetawala eneo hili.
Achia hapo na. Yaani ni kwenye mji amekwenda, sio kwake. Vita ni vikali vya kishirikina. Akazunguka mji akasema na miliki na kutawala. Understand this. Na miliki na kutawala kila baraka ambayo Mungu ameniwekea kwenye mji. Alafu usiku anapandishwa kwenda kukutana na mkuu. Haleluya. Mkuu wa mapepo, mkuu wa mashetani. Akapangua watu, akaenda mpaka akamwambia, wewe ni nani wewe unayesumbua watu kwenye mji? Jamaa akaanguka. Sasa wakati huyu amegeuka aondoke, yule mkuu anauliza, huyu ni nani? Akasema nani amekuja mpaka amenisogelea mpaka amenigusa? Akaambiwa huyu ndiye anayetawala hapa. Pigie Yesu makofi yako mazuri. Nataka hivi uanze kutangaza kumiliki na kutawala anga pamoja na nchi kavu na baraka zako zote zilizopo bila kuogopa kitisho cha kichawi wala cha kiganga wala mizimu wala mapepo wala ufalme wowote, maana huu ndio ule mwaka ambao Bwana ametupa. Sema amen. Kila hazina gizani utaimiliki kwa uweza wa Mungu aliye hai. Kila hazina gizani ambayo ni baraka yako utaimiliki kwa uweza wa Roho. Mtu mmoja sema aseme amen. Okay, turejee sasa. Angalia pale, nataka kuonyesha tu hicho kitu Daudi alichofanya, pamoja na kwamba vita ilikuja kumuia kali sana baada ya tukio hilo, lakini nataka kuonyesha kwamba kile unachokihamua leo ndicho kitakacho kuwepo kwenye ulimwengu wa roho kuanzia leo na kuendelea. Ukisema na miliki na kutawala hii ndoa, utaimiliki na kuitawala. Ukisema na miliki na kutawala hii familia, utaimiliki na kuitawala. Ukisema na miliki na kutawala soko hili nifanye biashara, utamiliki na kutawala. Ukisema na miliki na kutawala watu wa mazingira haya, utamiliki na kutawala. Na ulimwengu wa roho utakutambua hivyo kuanzia siku hiyo uliyotangaza. Bila kutangaza hakitokei kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ninakupa hazina za gizani na mali za siri zilizofichwa mahali usipopajua, ili upate kujua mimi ni Mungu nikuitaye kwa jina lako. Twende kwenye kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema Na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Bwana, umeniambia niende nianze kumiliki na kutawala, lakini hukuniambia nitaenda na nani, alafu hukuniambia naanzia wapi. Ukiniambia nitaanza kuchukua baraka zangu kuanzia wapi, lakini unaniambia tu umepata neema kwangu na kujua jina lako. Hebu sema Mungu ananijua jina langu.
Mungu analijua jina langu.
Hebu sema tena, Mungu ananijua jina langu.
Mungu analijua jina langu.
Sasa maombi yetu yanaanza rasmi kesho, na ni siku 7 ambazo tutazimaliza siku ya Jumapili. Lakini nataka nikueleze mambo makuu makuu sana yatakayoweza kukusaidia kuweza kumiliki na kutawala, kufanya effective occupation, kumiliki sawasawa ipasavyo. Haleluya, haleluya. Niliwahi kukuambia jina lina maana. Mungu anasema na kujua jina lako. Alafu pale kwenye Isaya 45 anamwambia Koreshi, anamwambia nikutajae kwa jina lako. Kwa hiyo nakupa ili upate kujua mimi ni Mungu nikutajae wewe kwa jina lako. Anamwambia Musa, nenda, umepata vitu viwili kwangu, umepata neema na jina lako mimi nalijua. Kwa hiyo what you need actually sio pesa. What you need actually sio mali. Unachokihitaji ni grace. Hallelujah. Ile neema ukishaipata, na nataka nikuhakikishie 7 days bila kukosa, iwe kwa kuchelewa au kwa kuwahi, kwa sababu tutakutana hapa kila jioni saa 9:30 mpaka saa 12 sharp, tunaachia watu waondoke. Sema amen. Hallelujah. Kila mtu atapokea neema itakayomsaidia sawasawa na baraka zake jinsi zilivyo nyingi. Haleluya. Na hakuna ambacho hakitaachiliwa, vitaachiliwa vyote. Amen. So katika maombi haya itapatikana neema, kwa sababu ni maombi ya kuinua familia, ni kongamano la kuinua familia. Hapo nitaanza kueleza jina linabeba vitu gani. Sasa hapa naposema na kujua jina lako, nilikueleza wakati nilikuwa nafundisha habari za Yesu. Nikasema mbingu ilisema jina lake aitwe Yesu. Nikakwambia Yesu maana yake ni sawasawa na Yahwe, ni sawasawa na Yehova. Na Yesu anasema mwenyewe, anasema hili jina lilikuwa lako ukanipa mimi. Yaani uwalinde, anasema sipo tena duniani naja kwako, na kuomba uwalinde kwa jina lako ambalo lilikuwa lako ukanipa mimi. Haleluya. Yaani hapo mwanzo Mungu alikuwa anaitwa Yehova. Yehova maana yake ni Yahwe. Yahwe maana yake Yesu. Yote yanamaanisha wokovu. Tumpigie Mungu aliye wokovu makofi. Kwa nini Yesu anaitwa wokovu? Kwa sababu ndiye atakayewakomboa watu na dhambi zao. Ndivyo nabii alivyosema. Malaika alipokuja naye anasema the same thing. Kwenye utabiri wa Isaya anasema the same thing. Haleluya. Sasa hapa Mungu anasema nalijua jina lako. Nilikueleza majina kadhaa. Pia majina kadhaa ya hasa watawala wa dunia. Nilikueleza jina Trump, ile Donald. Donald inamaanisha ruler of the world, mtawala wa dunia. Sasa ile jina likisha kuwepo linasababisha ile spirit ifanye kazi. Lakini mwingine anaitwa Vladimir Putin. Nikakwambia Vladimir inamaanisha ruler of the world. Sasa nilipotoka hapa nikaambiwa kuna na pombe inaitwa hivyo. Nikawa naambiwa na mtu. Ananiambia kuna pombe inaitwa hivyo. Nikamwambia basi mmeletewa ruler of the world itakayotawala dunia na watu watatawaliwa na hiyo spirit, unless wametokea watu waseme tumeangamiza hiyo roho inayoitwa Vladimir. Sema amina. Yaani majina yanabeba nguvu kubwa sana nyuma yake.
Nikakwambia jina Michael, kwa nini yule malaika mkuu anaitwa Mikael? Yesu Mungu alimwambia Israeli, akamwambia hivi, mjitunze mnapokwenda na huyu malaika, maana huyo hata waonea huruma huko njiani. Mnapofanya ujinga ujinga mnaonifanyia, huyu malaika hata wahurumia, maana huyo jina langu liko ndani yake. Nikamwambia jina lile tafsiri yake, who is like God. Alafu who is like God, meaning ya uwezo ni grace. Ndio maana unaona watu wanaoitwa Michael, for instance, mtu aliye sumbua sumbua dunia kwa kuimbaimba na kufanya vitu vya ajabu ajabu kidogo, kilichokuwa kinampa nguvu ni jina alilokuwa nalo. Jina linaweza likadhoofisha mtu na linaweza likamfanya mtu kuwa shujaa, linaweza kumfanya mtu kuwa mtawala, linaweza kumfanya mtu kufanikiwa au asifanikiwe, depending on the name. Bwana asifiwe sana. Roho hufuata jina. Haya, nitakueleza kwa makini sana. Kwa nini kozi, kwa nini makabila anasema muite Manka, huyu mtoto wa pili aitwe fulani, mtoto wa kwanza ataitwa fulani? Kwa nini? Hizi taratibu zilitoka wapi? Hazikutoka kwa Mungu aliye juu, zilitoka kwa Mungu wa makabila. Ili spirit ile iweze kutembea, lazima ipite kwenye jina. Ndio maana Biblia inasema utazaa mtoto na jina lake utamuita Yohana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana inamaanisha aliyepewa neema, the one who is given grace. Kwa hiyo kitu chochote anayefanya mtu anaitwa John, anayekifanya kwa kuzingatia, mtu huyu atasucceed kwa sababu jina lake ni aliyepewa neema. Huyo mtu ukishindana naye kwenye biashara utaanguka wewe, kwa sababu is given grace. Hallelujah. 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 Haya tutaanza nayo kesho mapema, ili kushughulikia kwanza jina la mtu liwe huru kabisa, ili lisizuiliwe na kitu chochote. Sema amina. Hebu sema, jina langu likitakasika kwa damu ya Yesu, nitamiliki na kutawala bila kizuizi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Okay. Kwa hiyo pale kwenye kitabu cha Kutoka namwambia, najua jina lako, nalijua jina lako, wewe nenda kawachukua watu hawa kutoka utumwani. Jina lako lenyewe linatosha watoa. Moses, meaning that the one who was found, aliyepatikana kwenye maji. Jina hili alipewa baada ya binti Farao kumkuta kwenye maji kwenye kile kisafina, akaitwa jina lake Musa. Ndio maana alikuwa na mamlaka sana juu ya maji, kwa sababu tangu mwanzo alianza kupambana na maji tangu utoto wake, na akaitwa jina lake aliyepatikana katika maji. Kwa hiyo maji yatampisha tu. Haleluya, haleluya. Nyosha fimbo yako Musa. Musa anasema, Bwana, mbona umetuacha? Anamwambia Musa, mbona unanililia? Wewe hujui jina lako wewe. Nyosha fimbo yako, nyosha mkono juu ya bahari, alafu bahari inakimbia, alafu baada ya kukimbia wakavuka. Anamwambia nyosha mkono wako, rudisha mahali pake bahari. Sema amina. Jina lako lina nguvu kubwa ambayo bado hujaijua. Kwa jina la Yesu aliye hai, njoo hudhurie hili kongamano la siku 7. Jitahidi, acha vingine vyote, kimbia, njoo, tutaomba, vitu vikubwa vinaenda kutokea ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hazina za gizani Mungu atakupa, na amekwisha kukupa, ameshakukupa. Zitambue zile hazina. Amen. Hebu tuangalie hazina za gizani zilizokuaga mahali. Naomba nieleze kwanza kidogo hivi. Hazina za gizani, kwa kuwa ni baraka zote ambazo zilikuhusu wewe na zikashikiliwa na adui, hazitapatikana zile baraka ziwe mali yako mpaka utakapoamua kubeba silaha na kuingia vitani.
Bwana asifiwe sana. Kama hujaamua kuchukua silaha kuingia vitani, mapepo hayaachiki kirahisi, kwa sababu dunia hii mkuu wake ni Ibilisi. Lakini sisi tumepewa uwezo wa kuweza kupambana na adui na kuzichukua baraka zetu. Haleluya, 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 haleluya. Usipoomba umemfanya shetani ajitawalie kirahisi. Yaani kutokuomba kwa mtu ni kumpa wepesi shetani kutekeleza majukumu yake. Lakini prayer warrior, muombaji, shujaa muombaji, adui hawezi kuingia kuchukua kitu chake kirahisi. Mahali tunapofeli ni hapo, hatuombi. Tunakwenda kanisani kama kutalii hivi. Hatuendi kanisani kama tunataka kujihudhurisha mbele za Bwana. Tunataka kusifu, tunataka kuabudu, tunataka kuomba. Bwana asifiwe. Kanisa hili litaleta mapinduzi mpaka kwenye familia yako, mpaka kwenye kijiji chako, mpaka kwenye wilaya yako, mpaka kwenye kitongoji chako, mpaka kwenye mkoa wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, sema amen. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, sema amen. Huu ni mlima wa Bwana ambapo majibu yatatoka, sema amen. Ni mimi na wewe. Angalia mfano wa baraka za watu zilizokuwa gizani na jinsi zilivyoweza kupatikana. Nataka nikuonyeshe mambo kadhaa ambayo yalitokea pia wakati huo. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili ile sura ya 7. Nitaanza kusoma ule mstari wa 5 hadi wa 16. Wa 5 hadi 16, Wafalme wa Pili sura ya 7. Hebu sema ziko hazina gizani. Rudia basi, sema ziko hazina gizani. Okay. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 5 hadi ule wa 16. Neno la Mungu linasema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washamu. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washamu, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda kuvificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaambia mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washamu, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu Wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Naomba uelewe kitu kimoja. Hii ni habari ambayo Mungu anafanya ya muujiza kupitia wakoma. Lakini hapa mwandishi anaonyesha alichokisema mfalme kwamba Washami wamejua kwamba tuna njaa. Kipindi hichi ambacho kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa kweli kweli, mpaka wana wa Israeli wakawa wanakula mavi ya njiwa, wakawa wanakula kichwa cha punda, wakafanya vitu visivyofaa. Hata wale wanyama ambao Mungu alisema wasiliwe, wakiwemo punda, walikula kwa sababu njaa ilikuwa nzito katika nchi. Imefika stage wanauziwa mavi ya njiwa sokoni, alafu mtu anachukua mavi ya njiwa anakula kama mtu anavyokaranga, kwa sababu njaa ni nzito. Lakini wakati huo ambao wao wanateseka kwa njaa, majirani zao Washami wana vyakula vyote, wana kila kitu, lakini wana wa Israeli wana njaa. Chakula walichotakiwa wale wao walinyang'anywa na Washami. Mashamba yao walipopanda, Washami walikuwa wanaleta majeshi wakati mavuno, wanasimamia kwa silaha, mavuno yote yanabebwa yanapelekwa kwa Washami. Jeshi hili lilikuwa ni jeshi hodari sana, lenye nguvu sana. Hawakuwaachia wana wa Israeli kitu. Wana wa Israeli waliteseka kwa njaa mpaka ilipofika wakati ambapo walitambua ziko hazina, hazina za gizani, wakaamua kuziendea tena kwa walio dhaifu kabisa, wakoma, wasiokuwa na magari, wasiokuwa na nyumba, wasiokuwa na chochote, wakaamua kuchukua hatua kuendea hazina za gizani, na Bwana akawepo pamoja na wakoma, maana ndio waliodiriki, ndio waliothubutu kuchukua hatua ya kuziendea hazina za gizani. Nataka nikwambie kwenye familia yako, pamoja na kwamba wewe huna nyumba kule kwenye familia, pamoja na kwamba huna gari, pamoja na kwamba huna mashamba, huna pesa, lakini kwa kuwa wewe umeamua kuchukua hatua katika hizi siku 7 kuinua hiyo familia, Bwana atakuwa pamoja na hatua zako. Bwana atakuwa pamoja na mawazo yako. Bwana atakuwa pamoja na maamuzi yako. Bwana atakuwa pamoja na kinywa chako. Utakachokitamka ndicho kinachoenda kutokea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wale wakoma walipoanza kwenda, wakaenda, kumbe Bwana akatuma utiisho. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka pale, anasema sura 23 kuanzia 25, anasema nami nitatuma jeshi langu litangulie mbele yako, nitaondoa ukoma, nitaondoa njaa, nitaondoa hapata kuwa na mtu ambaye atakufa kabla umri wake. Anaeleza zile baraka za kumtumikia. Anasema utiisho wangu utatangulia. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda wakiwa nyuma ya wakoma wale, kwa sababu wakoma ndio wamechukua hatua, Mungu akaachilia utiisho utangulie mbele yao, wakawa wanasikia mshindo kama wa majeshi ya vita. Ndivyo Mungu anavyoenda kufanya juu yako na familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Vyovyote vilivyocheleweshwa, familia zilizocheleweshewa ndoa, zilizocheleweshewa uzao, zilizocheleweshewa kazi, zilizocheleweshewa biashara, zilizocheleweshewa uchumi bora, ushindi unaenda kutokea. Sema amen. Hebu sema ushindi wangu umekuja kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa wale wakoma wanakwenda, lakini hawajui kwa nini hali iko vile. Kumbe siku chache zilizopita watu wameteseka sana sana. Mtumishi wa Mungu aitwaye Nabii Elisha akatokea kwenye malango ya mji. Alipokuta watu wakiteseka sana, akasema kesho majira kama haya utakuwa na chakula na kitauzwa kwa shekeli 2. Neno la Mungu lilitangulia. Sema amen. Tambua kweli na Itakuweka huru. Akasema chakula kitapatikana kesho majira kama haya, watu watakula chakula, lakini haonyeshi ni njia gani itakayotumika. Lile neno lilipotamkwa na kinywa cha mtumishi wa Mungu, ndipo mbingu ilianza mpango immediately kuanza kushughulika na jambo hilo ili watu wapate chakula. Wana wa Israeli waliokuwa wanakula mavi ya njiwa, wanaokula punda, wamekufa wengi kwa njaa. Ilibidi neno la Mungu litamkwe na mtu anayemcha Mungu ili hilo neno mbingu litekeleze. Sema amina kubwa. Na kwenye hii madhabahu yuko aliyetumwa na Bwana. Sema amina. Kwa ajili ya hiyo familia yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili yako mwenyewe. Na hakika hii ndio ile saa ambayo Bwana anaenda kuinua hiyo familia. Sema amen. Urejesho wa kila kitu utatokea endapo wewe utachukua hatua za kiroho kuanza kupambana. Tukisema njoo vitani, njoo kwenye maombi, sikiliza neno la Mungu tuombe, njoo hudhuria bila ubishi, na matokeo yatakuwa dhahiri. Amen. Amen. Usifanye maombi kuwa ni last priority. Usifanye maombi kuwa ni kipaumbele chako cha mwisho. Fanya maombi kuwa kipaumbele cha kwanza. Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, kila kitu kitafanikiwa. Usidanganywe na kazi ambayo inaweza kukupa shilingi 5,000 leo alafu ikakosti maisha yako. Angalia ule mstari wa 13, nasema na mmoja wao watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu wa na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji, tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tukawapeleke tukaone. Mfalme anasema tumewekewa mtego. Watu wengine ambao sio viongozi, ni watu tu wanaomshauri kabineti yake, wanamwambia tutwae watu waende wakaone kama ni kweli tumetegewa au la, ili wakikamatwa au wakiuawa wasio wamekufa wengi, lakini watoke watu waende wakaangalie kama ni kweli tumetegewa au la. Haleluya! Kuna baraka nyingine inaweza kukujia mpaka unajiuliza hii ni Mungu au ni shetani ananitega? Bwana asifiwe sana. Mungu ana mpango na maisha yako. Anza kuona hazina zako zilizopo gizani. Sema amen. Mstari wa 15 anasema wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie mtu ambaye uko hapa, Washami walipokuwa wanakimbia, jeshi hili hodari lilikuwa likitishwa na uweza wa Mungu, uweza wa Mungu uliokuwa ndani, alioamua kuuweka ndani ya wakoma. Walipokuwa wakitembea, ule nyayo zao zilikuwa zimejaa uweza wa Mungu, na zile nyayo zilizojaa uweza, kila wakikanyaga ardhi, ardhi ilikuwa inatoa mlio kwa Washami kana kwamba ni magari ya vita na wapanda farasi wanaokuja kupigana nao. Kwa hiyo na adui wa Israeli alishindwa kwa nguvu ya Mungu iliyotumika kwa nyayo za wakoma. Kama nyayo za wakoma zilikimbiza jeshi hodari, ni zaidi kwangu mimi na wewe tukiomba kwa siku 7 kufungua njia na kuwafukuza maadui waliovamia familia, waliovamia maisha yetu, waliovamia baraka zetu, ni zaidi kwa sababu sisi tunaweza kufanya kuliko wakoma. Sema amen. Haleluya. Walipofuata wakakuta mavazi yamedondoka dondoka, yaani watu wanakimbia, kanga ikidondoka ibebi. Yaani vazi likitoka mwilini hana huo muda wa kuchukua hilo vazi, maana anaogopa atakutwa. Anakimbia ajiponye nafsi yake.
Mungu wangu atume kishindo cha ajabu sana kwa maadui zako. Sema amen. Mungu awatishe maadui zako wanaokufuatilia, wachawi na waganga watishwe na uweza wa Mungu kuanzia leo, waachane na hiyo familia yako. Sema amen. Unaamini? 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 Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Haleluya. Kwa hiyo wakakimbia, wanakimbia, wanakimbia kujiponya nafsi, wanakimbia wasipofuatiwa na mtu, kwa sababu tu liko neno lililotamkwa na prophet Elisha. Nabii Elisha akasema chakula kitapatikana kesho, chakula kitapatikana. Alafu mbingu ikaanza mkakati, maana kwenye Isaya 44:26 anasema mimi nilithibitishaye neno la mtumishi wangu, nalithibitisha neno la mtumishi wangu. Haleluya. Kwa kazi ya mtumishi akitamka neno, mbingu inaanza kutekeleza, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa kwa neno na vitu vyote vinafuata neno. Vitu vyote vinafuata neno, sio neno kufuata vitu vyote. Neno halifuati vitu, bali vitu vinafuata neno. Nimesema kwa jina la Yesu, pambazuko kuu limetokea kwenye familia yako. Narudia tena, kama Mungu amenituma kwa ajili yenu, unasema pambazuko kuu limetokea kwenye familia yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila baraka yenu iliyokuwa gizani kurejeshwa kwa uweza wa Mungu aliye hai, kwa uweza wa Roho inaenda kurejeshwa hiyo baraka iliyopotea, na mtu mmoja anayesema amina iwe kwake. Haleluya. Kwa hiyo mavazi yale walipoyafuata wakakuta kumbe hawa watu wamekimbia kabisa. Walirudi wale watu na kumpasha mfalme habari. Asema basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washamu, ikawa kipimo cha unga mzuri kiliuzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Elisha alisema kipimo kitauzwa kwa shekeli. Alisema ilikuwa shekeli moja. Sheria ya neno la Mungu haibadilishwaji. Listen to me. Maisha yako yanaweza yakawa yana a lot of problems kwa sababu also you are, wewe unakuwa dhaifu katika kutamka, unakuwa dhaifu katika kuseti majira yako ya weje. Amesema majira kama haya mwakani. Rudia tena, majira kama haya mwakani nitakuwa na maisha ya juu sana kwa jina la Yesu aliye hai. Sema sitakuwa duni tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema natangaza mbingu zisikie, natangaza nchi isikie, natangaza bahari isikie. Mwakani majira kama haya nitakuwa mtu wa juu kiuchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Sitakuwa duni tena kwa jina la Yesu aliye hai. Inakugharimu shilingi ngapi kutamka hivi? Mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Amen. Hebu sema namiliki na kutawala kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema namiliki na kutawala mkoa wa Arusha kwa jina la Yesu, na baraka zake zote na hazina zake zote na utajiri wake na mali zake zilizofichwa mahali pasiri asipopajua mtu, na miliki na kutawala kwa jina la Yesu, na vitwaa kwa imani kuanzia sasa, nateka nyara kwa jinsi ya rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nateka nyara kwa jina la Yesu. Neno. Hujaomba. Unajua kwa nini familia hakuna mtu hata mwenye baskeli kwenye familia mpaka leo? The problem is hakuna aliyesimama kuomba, kuombea vitu hivyo. Nani aliyesimama aseme nataka familia iwe na magari, sio gari, iwe na magari, alafu Mungu akakataa kujibu? Anasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila aombaye hupewa. Hii ni principle, ni kanuni na mchungaji. Watu wanatoa pete zao wanaacha kwa mchungaji. Ukimaliza mchungaji yule anaenda huyo kwa sonara, zinayeyushwa. Kesho namuona na Prado kali imepaki pale nje, kwa sababu hapa kwako ni zero. Wale watumishi ambao wanasaka noti, lakini kuna wengine ambao wananyang'anya watu na wanaenda kutupa chooni kabisa, wanatupa kabisa kwa kutupa. Maana huyo mchungaji naye ni kipofu anayeongoza kipofu mwenzake. Bwana Asifiwe sana. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Anawaambia wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani Misri, watake vyombo vya dhahabu, watake fedha, watake kila kitu cha thamani kutoka kwa Wamisri. Alafu anasema hizi ndizo sadaka utakazonichukulia kwa watu wangu. Utanichukulia dhahabu, utanichukulia vito vya thamani, utanichukulia nyuzi za aina fulani, utanichukulia mti wa aina fulani, utanichukulia na kondoo na mbuzi. Sio kila, yani Mungu ana vilevo za sadaka anazotaka pia. Alafu leo mtu aliokoka anasema unajua ukivaa cheni ya dhahabu ni kwamba unapenda anasa. Huwezi kuhubiri habari za Mungu mkuu namna hii, anayeketi mahali pa juu, mahali palipoinuka. Madhabahu yake ni ya dhahabu, ndivyo ilivyoandikwa. Chetezo ni cha dhahabu, viti ni vya dhahabu, ule mji ni wa dhahabu. Alafu wewe ni mtoto wa huyo ambaye anaishi mahali pa thamani kiasi hicho, alafu viwango vyako ni vya udongo. Oh my God, naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama hujui dhahabu ina kazi gani kwenye mwili wa mwanadamu, jaribu kugoogle tu uangalie ina faida gani. Utaona faida nyingi sana za ajabu kwenye kuvaa tu ile. Watu wanafikiri kwamba kuvaa dhahabu ni ushetani. Kwa nini inatajwa kibiblia kama ni ushetani? Mungu anasema ni mali yangu mimi. Unataka kumhubiri Mungu wa namna gani? Mungu akulala na njaa. Imeandikwa, heri maskini wa roho. Haya mafundisho haya yamepofusha wengi. Huwezi kumtumikia mali na fedha. It's okay. Mungu anapozungumza hivi hamaanishi tusiwe na mali. Hamaanishi hivyo. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kama Mungu amekusudia mali na utajiri na hazina yote wawe nayo waovu, alafu wale wanaomtegemea wawe maskini mpaka siku ya kufa. Huyu Mungu atashangaza sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia Ibrahim alikufa akiwa ni mzee ameshiba siku, alikuwa tajiri wa mifugo na dhahabu na fedha. Sulemani akamjengea Mungu nyumba ya dhahabu. Weka dhahabu, kafanya nakshi kwa dhahabu. Kitendo cha kujenga nyumba ya thamani kubwa kiasi hicho, Mungu akamtokea akamwambia, omba lolote utakalo. I've seen this work. Nimeiona hii kazi. Nimeiona hii kazi. Thamani yake ni matrilioni ya fedha. Wewe unamjengea Mungu kinyumba cha maturubali, unatarajia akutokee akwambie omba utakalo? No. Kuna standards za kingdom. Kuna viwango vya kimbingu ambavyo Mungu anavitaka mimi na wewe tuwe navyo. Na hapo usinieleze stories za kusema sasa mtumishi, ukiwa na mali utakwenda jehanamu. Matajiri, imeandikwa ni vigumu zaidi kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko iwe hivyo, ni bora ngamia apite kwenye tundu la sindano. Kuelewa kilichozungumzwa. Yes, Mungu hana shida na matajiri. Mungu ana shida na namna wanavyotumia utajiri wao. Mungu hana shida na wewe kuwa bilionea. Mungu ana shida na jinsi utakavyotumia hicho alichokupa. Kwa sababu utakatifu hautokani na kukosa fedha, wala mbinguni hautaingia kwa sababu ulikuwa maskini. Hicho sio kigezo. Kwanza imeandikwa vinyonge havitaurithi ufalme wa Mungu. Sasa sijui wewe ukiamua kuwa sehemu ya kinyonge sijui utarithi nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I'm saying, nasema hivi. We need to pray. Kwanza nimebadilisha viwango vya magari ambayo nataka wale wanaomtumikia Mungu pamoja nami wawe navyo. Bwana asifiwe sana. Nimebadilisha hivyo viwango, sitaki tena viwango fulani. Kuna magari yanauzwa bilioni 1.5. Gari linauzwa milioni 700, milioni 800. Alafu watu walioko duniani waovu, wachawi, waganga yanawabeba. Alafu mimi na wewe Anataka kudhihirisha, anasema mimi nakupa mali zilizofichwa mahali pa siri, ili upate kujua mimi ni Mungu nikuitaye kwa jina lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaimba inasema, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Sio huyu. Hili neno litasimama. Neno maana yake halitetereki. Yaani neno la Mungu liko imara kufanya kazi lililoagizwa kufanya. Neno ni muumbaji. Neno linaleta matokeo ya kila kitu tunachokitaka, ili mradi liwepo hilo neno. Walipochukua hatua wakaendea jeshi la Washami, hazina za chakula walichotakiwa kuwa nacho zilikuwa kwa Washami, zilikuwa kwa maadui. Mavazi waliotakiwa kuvaa yalikuwa kwa maadui. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kuna nafasi ya kazi. Umesoma hujapata kazi, kuna nafasi ya kazi itatolewa hapa katika maombi haya. Sema amen. Kwa nini? Ni hazina yako ipo. Kuna kimtu fulani hakimchi Mungu. Kwanza kimevaa hirizi kila mahali, alafu kimekalia kiti ambacho mcha Mungu alitakiwa akalie. Lazima atoke na akiachie yule mcha Mungu aje akae, maana hazina ya mwenye haki imewekwa tayari kwa ajili yake. Sema amen. Hebu sema naangusha kiti kwa jina la Yesu. Naangusha kiti cha adui kwa jina la Yesu aliye hai. Na sio kila mtu nao ni hazina za gizani. Wako matajiri wanaomcha Mungu sana, wako matajiri wanaompenda Mungu sana, lakini wamefichika. Na siku watakapotoka wakakutana na ile nuru yako, ile nuru itawabadilisha. Maana nuru yang'aa gizani, wala giza haliwezi kushinda nuru. Haleluya, haleluya. Lakini kuna fursa za gizani, yani kuna hazina za gizani, fursa kama hizo nilizozitaja. Unaajiriwa na mtu ambaye ni mzee wa wala hatukubali. Wale wazee wetu wa asubuhi wanasema wala hatukubali, wala hatukubali. Ukiuliza hawakubali ni hatujui wanakubali nini. Anakuajiri lakini anakulipa fedha na hakuzuii muda wako wa ibada. Wewe unaleta ulokole mpaka mahali ambapo hapahitaji ulokole. Sasa utapakia kwenye gari, gari sio za kwako. Hakuna gari ambazo za walokole ili uzipakie. Utazisubiri mpaka saa ngapi? Utakutana na hizo za watu wa dunia. Na ukiingia kwenye ile gari wanakupigia mamziki ya dunia machafu kabisa, tena mengine matusi kabisa. Utasemaje? Zima zima zima, mimi nimeokoka. Zima zima zima. No. Dawa ni nini? Unaposikia yale mamziki, kwa sababu yanakuchafua sana, mwambie Mungu nitoe hapa. Nimechoka. Mungu mkuu nakubeba. Hebu nipe gari, niachane na hivi vitu hivi. Ninavyojisikia najua wewe unajisikia vibaya zaidi Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utagombana na wangapi? Utaambia, haya kama uzimi mziki wako nishushe. Ah, ukishushwa umefika nyumbani. Hatuwezi kuacha kuchangamana na hawa watu. Tutachangamana nao. Lakini we need to, tunapaswa kujilinda, kulinda kile tulichobeba. Ila kwenye hekalu, narudia hiyo, ila kwenye hekalu wahubiri wanaofundisha neno la Mungu, waimbaji wanatakiwa wote kuwa safi. Narudia kusema tena, kwenye hekalu wanaosimama mbele za watu kuhutubu, kufundisha, kuongoza wengine kwenye maombi na kuimba wanatakiwa kuwa vyombo. Amen. Vinaitwa vyombo vya Bwana, vyombo vya hekalu, vyombo vya Bwana, vyombo vya hekalu. Havitakiwi kuwa na unajisi. Bwana asifiwe. Haya, ziko silaha saba.
Andika hizo chap chap. Tumalizie pale tufanye maombi. Nani alishafanya kazi na alishafanya biashara na mtu ambaye hajaokoka? Na jina kwamba ni dhambi, yaani rahisi tu kwamba ni dhambi. Nani alishafanya biashara na mtu ambaye hajaokoka? Hebu nyosha mkono kama unasema. Hebu nisaidie hapa hapa bali. Wewe umefanya kazi na mtu ambaye hajaokoka, alikutesa? Alikutesa? Lilian alikutesa? Wewe? Wewe Daudi ulifanya na mtu ambaye hajaokoka? Alikutesa? Hakukutesa. Sasa weni muelewe vitu hivi. Kuna watu unaweza kufanya nao biashara na hawamchi Mungu kabisa, lakini Mungu kakuletea watu. Biblia inasema milango yako itakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wa mataifa wapate kukuletea utajiri. Watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu, alafu watakuletea utajiri wakiongozwa na wafalme wao. Wokovu ni wewe unajua mwenyewe na Mungu wako. Kuna mtu anakuja kwako anafanya nawe biashara, tena ukikaa vibaya atakutukana. Utamfanyaje? Na umeokoka. Tamla, utamwambia nimekulani, mimi ni mtumishi wa Bwana, umenitukana. Sikia, tulikuwa na mtu anatuletea maziwa nyumbani juzi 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 tu mwaka jana. Tuliagiziwa na mama mmoja ambaye anakuja kusali hapa kanisani. Yule bwana pesa yake ikachelewa siku mbili. Hiyo siku kaja akaongea maneno ya ajabu kwa mke wangu. Mke akanisikizia akasema, mpigie baba. Nikapigiwa, aliongea maneno ambayo sio ya dunia hii. Nikamwambia sasa, hebu ninaomba uongee na yule mama aliyekuunganisha na sisi. Nikampigia yule mama, nikamwambia ulitoa wapi huyu mtu mwenye kinywa cha kuzini? Huyu mtu amesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi sikuweza kumjibu, nimeamua 1 2 3. Na kwa sababu amemtukana mpaka Mungu, adhabu yake itakuwa kitu fulani. Umfikishie ujumbe. Akamwambia yule mama, akamwambia umekwenda na maji. Yaani kama ulizoea kutukana watu pale umepotea. Yaani hicho kitu ulichokifanya umekosea mno. Pesa yako imechelewa siku mbili. Unamjua huyo mtu uliyemjibisha? Unamfahamu? Yule ni mchungaji wangu, ni kiongozi wangu. Nimekuunganisha, umeenda kuharibu, umefanya. Sasa amesema hivi, yatakupata 1 2 3. Na kushauri, piga simu sasa hivi, omba msamaha wa machozi, omba msamaha wa machozi ili akuachie, maana bila hivyo hii kitu umesikia ndani yangu kabisa inaenda kukupata. Yule bwana alipiga simu akaniomba, akaniambia na kuomba sana mtumishi wa Mungu, nihurumie, nisamehe jamani, sisi tulizaliwa kwenye familia ambazo hazimpendezi Mungu. Sasa na wazazi wetu walikuwa wanatukana na sisi tukajikuta tunaishi hivyo. Nisamehe mtumishi wa Mungu, mimi bado na familia na watoto wadogo, na kuomba unisamehe, nimekukosea sana, nisamehe. Nikamwambia okay, nimekusamehe, lakini kuanzia leo usilete tena maziwa, tutaki maziwa. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu makofi ya kwanza. Naomba nikuulize, huyu ni mtu wa dunia. Huwezi kwenda kutafuta ng'ombe za watu waliookoka, utapata wapi? Yaani utazunguka useme jamani, mimi nimeokoka, natafuta jamani, nani mwenye ng'ombe? Mtu ambaye ameokoka. Kwani huyo ng'ombe ameokoka? Maziwa ni yale yale yanatoka. Bwana asifiwe sana. Ila shida hiyo ni hazina iko gizani. Umenielewa vizuri eh? Umenielewa vizuri eh? Unapoona vitu vinakuwa tofauti, achana, vunja mkataba, usifungiwe nira na mtu asiye. Achana naye. Lakini ukitafuta waliookoka, rafiki yangu Victor alienda kufanya kazi sehemu kwa Wahindi, si wa China. Hivi ni wa China ulikuwa unafanya kipindi kile Victor, ni Wahindi?
Ile uliniambia kipindi kile ni kwa Wachina wale ulisema wanakuudhi, wanaongea maneno machafu. Sasa Victor yeye akafikiri kwamba pale sio utakuwa unasema shalom, Bwana asifiwe jamani, oh hallelujah. Akaenda akakutana na maneno machafu na hao watu wanatukana sana. Victor akasema mimi sitaki tena, mimi sitaki tena, niache hii kazi, sitaki tena. Akaacha. Ndo akajaga kipindi hicho hapa kanisani. Kipindi hicho cha nyuma kabisa wakati anakuja for the first time. Nataka niwaambieni hivi, mnapokuwa duniani mtambue Mungu anayetawala huko ni Mungu wa dunia. Sasa inabidi wewe uwe na nguvu sana ya kuweza kustahimili na kupambana na hizo roho. Lakini kusema kabisa unajitenga utengeneze dunia yako ni kitu kisichowezekana. Hakiwezekani kabisa. Ndio maana Yesu akawapa uwezo wanafunzi akamwambia, mtakula vya kufisha lakini hamtakufa. Mchawi ataloga maziwa, anakuletea, anasema nitalikamata lisiweze kuhubiri. Anashangaa kesho ndo unanena kwa lugha kupita ulivyo kuliko siku nyingine zote. Kwa sababu Mungu alishaweka kanuni ya kubatilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Silaha saba. Waefeso 6:10 hadi 18. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakorinto kuna Waefeso ile sura ya 6:10 hadi 18. Ziko silaha saba. Hebu sema ziko silaha saba. Rudia tena, ziko silaha saba. Okay. Sasa hapa ziandike tu. Silaha ya kwanza, wokovu, kweli. Silaha ya pili, kweli. Silaha ya tatu, haki. Silaha ya nne, imani. Silaha ya tano, utayari. Silaha ya tano, ya sita, neno. Silaha ya saba, maombi. Kwa hizi ni silaha saba zinazoweza kutusaidia sisi kuzichukua zile hazina za gizani. Silaha ya kwanza nimesema wokovu, silaha ya pili kweli, silaha ya tatu haki, silaha ya nne imani, silaha ya tano utayari, silaha ya sita neno na silaha ya saba maombi. So kesho tunaanza sehemu ya silaha hizi, neno na maombi. Haleluya, haleluya. Neno ni upanga, lakini maombi ni ufunguo. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho inayozuia baraka zangu kwenye ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu leo naanza kuziendea. Hivi wenzetu wala hatukubali wakiwa kwenye maombi yao ya kufunga, ukajua vitu wanavyovitumia kufuturu, ukawapelekea hizo bidhaa, kama ni mihogo ukawauzia, kama ni tambi ukawauzia, kama ni maharagwe ukawauzia, utakuwa umetenda dhambi. Je, ukipewa nafasi ukakaa kabisa pale pale kwenye nyumba yao hapo nje ukawa unawauzia, utakuwa umetenda dhambi? Mungu anatupa hazina za gizani, na hazina za gizani zimefichwa mahali pa siri asipopajua mtu mpaka Mungu akuonyeshe. Wewe kitu cha msingi, jilinde nafsi yako, linda roho yako, usimtende Mungu dhambi. Unaweza ukaenda, nisikilize, sikutumi ufanye hivyo, lakini unaweza kwenda hata sehemu ambazo ni sehemu mbaya kabisa, ambazo zinakaa waovu, uko unafanya nao biashara ya nguo, viatu, pochi. Hebu nikuulize, kuna madanguro wako huko, watu wachafu kabisa, lakini umekwenda pale ukauzia viatu, ukauzia pochi, ukauzia vikoi, umetenda dhambi? Wewe hii fedha Imepatikana kwa njia ambazo sio sawa. Ni hela gani unaijua ambayo inapatikanaga katika njia sawa unaijua? Pesa inafika inakuwa halali tu inapokuwa kwenye mkono wako, jinsi ulivyoipata wewe, na itakuwa haramu kwa jinsi ulivyoipata wewe, sio haramu kwa wengine. Mtu aliyeua mtu akalipwa shilingi 100,000, akaja kwako akanunua mbuzi na ile 100,000. Kwa huyu aliyeua mtu akalipwa ni haramu hiyo fedha, lakini kwa wewe aliyekuja akanunua mbuzi kwako ni hela halali. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Pigie Yesu makofi yako mazuri. Kama sio hivyo, basi mtu anayeuza gereza, anayefanya biashara ya magereza, biashara yake sio halali. Hivi nikimwita mtu hapa nimwombee au na karakana ya kutengeneza hizo magereza, atakubali kweli? Ah, no, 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 pastor, labda biashara nyingine, labda biashara nyingine. Mmoja anauza magereza akawa hajapata wateja muda sana, akamfuata mchungaji wake akamwambia, Pastor, unajua mimi mtoto wako ni mwaminifu sana kwa zaka hapa kanisani, lakini baba yangu biashara yangu haiendi kabisa. Ninakuomba baba ufike tu kwenye biashara yangu ukaiombee. Akamwambia ni biashara gani? Akamwambia ni workshop. Okay. Sasa mtumishi wa Mungu akatoka, huo hao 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 wakaingia. Kafungua. Akamwambia ni hapa. Hii ndio biashara unafanya? Na anatoka kafungu ka 10 kama naeleweka kweli. Bwana asifiwe sana. Kamwambia baba, ni muda sana tujapata wateja hapa, naomba kwa kweli uombee biashara. Kama ni wewe mchungaji, utaanza na andiko gani? Au wewe sasa ndio mtendaji kwenye hili kanisa, nimekutuma nenda kaombewe biashara, utaanza na maombi yapi ili kumsaidia huyu mtu apate wateja? Au utamwambia siombi? Aombewe asiombewe? Tuombe wateja waje au wasije? Tuombe wateja waje au wasije? Hiyo biashara ni halali au sio halali? Ibada siku moja wanatafuta hela ya kujenga kanisa. Wakaambiwa tunaomba wafanyabiashara mje na bidhaa zenu tuweze kuziombea, na wale ambao hawana pesa watuletee bidhaa itauzwa. Waliokuwa wanauza mbuzi wakaja na mbuzi, waliokuwa wanauzaga maduka wakaja na mafuta, wengine wakaja na kiroba cha mchele, waliokuwa wanauza na simenti wakaja na mifuko ya simenti, waliokuwa wanauza, kila mtu na bidhaa yake. Wazee waliokuwa wanatengeneza magereza wakaja na gereza lao, nalo wanataka lipigwe mnada ili ipatikane fedha kwa ajili ya ujenzi. Kaingizwa ndani ya kanisa, vitu vikanadiwa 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 vikanadiwa, kafika saa ya gereza. Watu wa gereza wale wanaotengeneza wakaja nalo, wanacheza cheza nalo kwa maringo namna hii, wanacheza cheza nalo. 500,000 kwa mchungaji. Haleluya. Mchungaji akasema 700,000 kwa mchungaji msaidizi. Mchungaji msaidizi akasema milioni kwa mama mchungaji. Bwana asifiwe. Baba mchungaji akaangalia, haiko itaniangukia. Akasema milioni na nusu kwa kiongozi wa praise. Ikaenda ikaenda ikatengeneza hela nyingi sana. Mwishowe wa mwisho kabisa hana tena wa kumuuzia. Viongozi wote wa ndani ya kanisa wameshapitishwa msako, wametoa hela. Yule mwisho sasa milioni 3 kwa waliolileta.
Waliolileta hao milioni 3 imeshapatikana, wakaondoka nalo kwa maringo, wakarudisha ofisini. Ilikuwa ni kosa au sio kosa? Ni kosa au sio kosa? Unafikiri kwa nini kila mtu alikuwa anakimbia? Watu wanapenda ugali bwana. Hivi hebu niambie, lingebaki tu kwa mchungaji msaidizi au kwa mchungaji, angelipeleka wapi? Na hakuna mtu unaweza kumzawadia akubali. Katika zawadi zote unazoweza kuzawadia, hiyo haipokelewi. Bwana asifiwe sana. Lakini ile biashara ni biashara halali. Sasa pale wewe ukienda pale unataka kuomba, hapo kaanza kuona huyu bwana anauzaga magereza, sasa nitaombaje hapa? Nikiomba si watu wanakufa? Ndio, watu wanatakiwa kufa. Kwani wewe ndio hawa watu ni wa kwako, si wa Mungu? Mungu anavuna yaliyo yake, mavuno yake. Omba, Baba, nakushukuru kwa ajili ya biashara hii. Naomba Mungu mletee wateja sawa sawa na mapenzi yako. Wale uliokusudia waondoke, basi Bwana umletee wateja hao ili waweze kununua bidhaa hii katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji akafika pale kuona magereza akasema, shindwa. Yaani ni mtu anaona gereza anaona kama ameona kifo. Haleluya. Haleluya. Chekesho mwingine ni cha mtu mwingine alikuwa anafanya kazi mochwari. Amekuwa kanisani, ameokoka muda mrefu sana. Nyumbani kwake watoto na mke hawajui kama anafanya kazi mochwari. Pale mochwari panakuwa na watu wa kulinda, lakini wanapata dili au wanapata fedha wanaposafisha wale walioondoka, wanapata chochote pale. Sasa kukawa kujawa na watu mochwari kwa muda. Jamaa akawa anapita pita wodini tu, anaangalia hivi wodini, anaona wagonjwa wapo lakini hawaji, wagonjwa wapo lakini hawaji, hawaji. Na ameokoka. Yaani huyu ni mtu ambaye ameokoka. Sasa kazi yake haiendi, yaani hajapata marupurupu kwa siku kadhaa, kwa sababu lazima apate ile kuosha, anapata hela kidogo pale. Kaja kachungulia, hawaji. Walikuwa wengi wengi wamepungua, wameruhusiwa, wameenda nyumbani. Biashara imekuwaje? Mbona kazi imekuwa ngumu? Akaenda kwa mchungaji. Ndio mchungaji, naomba ufike ofisini kwangu uombe. Kufika ni mochwari. Aombeje sasa? Aombe au asiombe? Sasa nachotaka kusema ni hivi, hakuna fedha ambayo ni halali au haramu. Itakuwa haramu kwako kwa jinsi ulivyoipata na itakuwa halali kwako kwa jinsi ulivyoipata. Hata kama umeona kabisa huyu mtu ametoka kufanya kitu kisichofaa pale, lakini akaleta ile pesa anakuletea kununua kitu fulani, kwa kuwa wewe unauza kitu halali, ile fedha itakuwa halali kwako. Fedha haina utakatifu. Umenisikia ninachosema? Fedha haina nini? Haina utakatifu. Mungu wangu akupe neema. Hasa watu wako makanisani wanalipa zaka. Fanya. Leo kuuliza watu tena. Kuna maaskari wameokoka na wanatumwa kwenda kupigana vita. Na wanapigana vita wakiua watu, wanajua imeandikwa usiue. Lakini maaskari wao wameokoka na wanampenda. Wakaua watu. Je, watakwenda jehanamu? Lakini wameokoka. Je, watakwenda jehanamu au watakwenda mbinguni? Sasa kipimo cha kupima dhambi, kwa kuwa huna ufahamu mkubwa kujua dhambi na kisichokuwa dhambi, tunabaki kwenye ule ukakasi wa nyuma kwamba kila hii ni dhambi, hii ni dhambi. Dhamiri kuongoza.